Rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Mkumbuke, kumbuka yalompata Ayub. Hakika mimi nimepatwa na matatizo kwa sababu ya sheitani. Kivipi? Wanachuoni wa tafsiri wanatuambia kwamba Ibilisi alimjaribu sana Ayub alayhi salam, ikawa Ayubu imani yake ni thabit, na akamwambia Allah kwamba huyo Ayubu simuwezi kwa sababu wewe umempa mali, umempa afya, ana watoto, ana heshima katika mji, kama wataka nipambane naye viondoe hivi vitu. Kaambia kweli utamweza akiwa hana hivyo vitu utamweza? Sema nitampata vizuri tu. Na ndio kama wengine wanavyopatikana leo, mzima mcha Mungu ataswali, akianza kuumwa unaona anaanza kurudi nyuma kidogo kidogo, anaona vipi, kwani mimi na swali alafu bado napata mitihani, swala hii ina faida gani? Sasa Allah akamwambia haya, mimi naondoa. Akaanza kuondoa watoto, watoto wote wamekufa. Nabii Ayubu yuko vile vile, hajabadilika. Kaja kwenye mali, mashamba yote yakaingia moto siku moja, wanyama wote wakafa siku moja, hajabadilika. Kaanza kwenye mwili wake akaota vijipu, vile vijipu vilivyopasuka tu ndio ikawa maradhi ya Ayubu kuanzia siku ile, madonda, matobo matobo, mpaka watu wanamwogopa Ayubu, mpaka wake zake wote wakamkimbia Ayubu. Akabakiwa na mwanamke mmoja tu ambaye ni mraatun saliha, mke mwema huyu. Ya Rabbi, tupe wake kama hawa ya Rabbi. Akaambiwa toka naye kwenye mji, mume wako hatumtaki. Akamchukua mume wake akaenda naye nje ya mji, ikawa anakuja mjini kufanya vibarua yule mwanamke ili akamlishe mume wake. Miaka 18. Hebu hesabu wewe miaka yako ya mitihani mpaka sasa hivi imefika mingapi? Hana hata shilingi, hana watu, hana ndugu, hana jamaa, hana watoto. Hivi misiba yote hii anayo Ayubu mmoja. Allah atuepushe na mitihani. Mpaka Ibilisi akashindwa mwenyewe, akamwambia simuwezi huyu mja wako. Akaanza kuingia kwenye ulimi sasa. Sema huu si ndio unaokufanya wewe unamtaja Allah sana. Miaka yote hiyo Nabii Ayubu wala halalamiki, wala hajaenda kwa mganga, wala hajaenda kuomba chochote. Dawa zimefanyika, zimedunda zote. Alivyoona Ayubu alayhi salamu ulimi sasa huu tena waenda, akaongea kwa huzuni Ayubu alayhi salam. Sema akamwambia Allah, anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin. Ya Rabb, sasa siwezi tena, kama ulimi pia unaenda, basi wewe ndiye arhamur rahimin. Haya nakuachia wewe, wewe ndio mwingi wa huruma. Maneno haya yakamfanya Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe dawa haraka sana. Ndugu zangu, huyu ndio Allah, Allah ambaye watu washakata naye tamaa tayari. Sasa hivi kuna watu washakata tamaa, wanasema sisi tushaombewa sana na mashehe, tushafanyiwa ruqya sana, sijui shekhe fulani shekhe fulani, sisi bora tukaende kwenye mizimu sasa, ndio tulichobakisha. Allah atusamee. Wanajidai kwamba eti Allah atusamehe. Hakuna msamaha katika njia kama hii. Hakuna dharura ya kumfanyia Allah shirki. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yoyote yule atakayemshirikisha Allah, Allah amemharamishia yeye pepo.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.